Amekuja Coast hapa, sio bara. Kiswahili tunaelewa vizuri. Kisha ni aibu wewe unafundishwa na Msomali Kiswahili, si uhame tu bana. Yaani Ukristo kama imekushinda, Kiswahili hujui, hama. Na kama Uislamu unachukia, kuwa baniani tu, rahisi zaidi hiyo, kwa sababu Ukristo umeshindwa kuitetea, kwa sababu Ukristo sio katika madini, bali ni katika watu. Maana yake katika sisi kuna mtu ni dini ambaye ni nani? Yesu. Sisi tunatafuta dini, wewe unatafuta mtu. Kwa hivyo umekosea, hatujadili hilo. Pili, hata kama ungethibitisha Yesu ni dini, ingekuwa ni afadhali. Ulichofanya, ulimsingizia Yesu ndiye dini. Alisema hakusema? Mimi nauliza Biblia. We Biblia, unatambua kwamba Yesu ni dini? Imprimanto, Timotheo 4:1, maelezo. Soma hiyo, nianzie hapo. Kwanza, Yesu sio dini. Yaani wewe nakushangaa unamfanya Yesu dini. Haya, Yesu kafa msalabani, dini yako simekufa? Sishakufa hiyo.
Yesu uko wapi sasa hivi?
Au Mariamu tu asema huyo mtoto wangu, nyie wa Kristo msimfanye dini, mngepata dini nyie? Mariamu akatae na mtoto wake, kwa sababu Mariamu ndo amebeba mimba akamzaa, angekataa nayo, wewe ungekuwa na dini? Ah bwana, soma hiyo.
Katika siku za mwisho
Sikiliza, katika siku za mwisho
watu wengi
watu wengi
watamwasi Kristo
watamwasi huyu Yesu ambaye anaitwa Kristo ni yake.
na dini yake.
Unasikia maneno haya? Watu wengi watamwasi Yesu Kristo na nini? Na dini yake. Maana yake kuna Yesu na nini? Na dini ya Yesu. Wewe usije utufundishe dini ya Yesu wakati unamfanya Yesu dini. Yesu anakwambia kuna mimi na kuna dini yangu. Sasa hatumtafuti Yesu, tunatafuta dini yake. Sungekuja useme ni Ukristo. Mimi nauliza Qur'ani, baruani, huyu Yesu na wanafunzi wake, yani Yesu anaitwa Kristo, wafuasi wake Yesu wanaitwa watu wa Kristo. Dini yao ni Ukristo au ni Uislamu? Inafaa ijibiwe sijibiwe? Yeye akasema ni Ukristo na hakuthibitisha. Mimi nauliza Qur'ani 3:52. Kwanza namalizana na Yesu na uongo uliomlimbikia, kisha nije nifundishe. Soma hiyo.
3:52 Qur'ani.
Hakuna mahala duniani ati wafuasi wa Yesu wanajulikana kama Wakristo ama Ukristo. Hamna. Wafuasi wa Yesu wanajulikana kama watu wa Yesu ama watu wa Kristo. Dini yao Uislamu. Nyewe mliojiita Wakristo leteni dini, nani kawaambieni mjiite? Soma hiyo.
Baruani. Na Mwenyezi Mungu
3.
52.
Soma hiyo.
Na Mwenyezi Mungu alikutimizieni.
51.
Naam, 51.
Pale pale.
Tutazitia hofu. 51. Samahani mwalimu, hiyo hiyo, ila aya nilikuwa nasoma 151.
Unasoma sura gani ilikuwa hii? Oh, 151 Soma 52 sasa. Hiyo 51 tuache. 3:51. Suratul Imran.
3:51 inasema hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu.
Soma hiyo. 50 na ngapi unasoma?
51.
Enda 52.
Isa
Sasa sikizeni. Isa
alipohisi kuwa
alipohisi huyu Yesu kuwa,
kati yao pana ukafiri,
alipoona Mayahudi wana ukafiri, akawaambia nini?
alisema,
Alisema hivi, huyu ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake ambao wanaishi na Wayahudi, wengine katika Wayahudi na makafiri. Anasemaje?
ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Anawauliza wanafunzi na ashawafundisha dini ya Mungu, anawauliza nyinyi, je, mtakuwa ni wasaidizi wangu katika kutangaza dini ya Mungu? Endelea.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi ambao ni wafuasi wa Yesu wakasemaje?
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Hao ni wanafunzi wanasema, wanamwambia Yesu mwalimu wao. Endelea.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tumemwamini Mwenyezi Mungu sisi wanafunzi.
na shuhudia ya kwamba
Wanamwambia Yesu, ulitufundisha, shuhudia ya kwamba sisi ni hakika Waislamu.
sisi hakika ni Waislamu.
Takbir! Wanafunzi wafuasi wa Yesu wanasema wao ni kina nani? Waislamu. Wewe leta aya, wanafunzi waseme sisi ni Wakristo, hamna. Kisha huyu Katuelezea wazi kwamba katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muislamu wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Mbona kwenu Mkristo wa kwanza hapatikani? Mbona kwenu hakuna Mkristo wa kwanza? Yaani mpaka Wakristo duniani, jina ya Mkristo wa kwanza duniani halipo. Leteni kama nyie wa kweli, kwa sababu Yesu Muislamu, dini yake Uislamu. Wakristo nyie dini yenu, mtu wa kwanza kuwa Mkristo nani? Haijulikani, kwa sababu dini yenu haina historia, haijulikani ilianza wapi, haijulikani nani kaleta, imebaki ni dini tu mnatetea bila hoja. Mimi sasa naanza kufundisha. Alisoma kitabu cha Baruani kwamba dini zilizotangulia. Hapa ni Qur'ani inazungumza, na Qur'ani wakati inateremka iliteremka katika Makka, mji wa Makka na Madina, na Uislamu ulikuwepo tangu zamani, lakini mji wa Makka walikuwepo Wayahudi waliokuja ambao walikuwa na dini ya Kinasara na dini ya Kiyahudi, lakini Uislamu ambao ulikuwa Makka haimaanishi ndo ulianzia pale kwamba zamani haikuwepo. Makka uliletwa, lakini sio kwamba Uislamu ulianza Makka, uliletwa. Uliletwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nauliza, Uislamu huu je, ulianza Makka au ulikuwepo tangu zamani? Ulitutajia Waislamu waliokuja baadaye. Je, walikuwepo wa zamani Waislamu? 77 sura 22 Suratul Hajj aya 77. Meza hiyo hoja. Soma 78 22 78.
22 22:78 Qur'ani.
Ehe.
Baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ehe.
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora.
Kwanza sisi tumechaguliwa kuwa umma ulio bora. Kinyume chake nyinyi mmechaguliwa kuwa umma ulio mbaya. Endelea.
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ehe. Naam.
Nayo dini hii
Sikiliza, nayo dini hii
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ibrahimu, hii dini ni mila ya Ibrahimu. Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu alituita sisi tuwe Waislamu na tuwe na Uislamu
tangu katika vitabu vya zamani huko.
vya zamani huko. Kumbe zamani Uislamu ulikuwepo, lakini wewe unazungumzia Makka. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaleta Uislamu Makka. Kama mtume kaleta, ndio ina maana wale waliopita hawajaleta. Hiyo ndio ina maana. Sasa mimi nitakuonyesha watu zaidi ya watano walioleta Uislamu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimuonyeshe nsimuonyeshe? Alivyoleta Mtume Maka Uislamu, manabii wengine pia wakaleta Uislamu katika miji yao. 5:3-68 maelezo. Soma Qur'ani hiyo, nimfundishe. 3:68
3:68 au ufafanuzi.
maelezo, ufafanuzi. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Inasema 3:68, kwani dini
Naam. Sikiliza, kwani
aliyekuja nayo Nabii Ibrahimu,
dini aliyekuja nayo nani?
aliyekuja nayo Nabii Ibrahimu
Ibrahimu. Kumbe Ibrahimu kaja na nini? Dini. Endelea.
inawafikiana kabisa na aliyekuja nayo Nabii Muhammad,
Nabii Muhammad. Kumbe Ibrahimu kaja nayo na Muhammad kafanyaje? Kaja nayo. Nani mwingine? Endelea.
na hiyo ya Nabii Musa
Kumbe hata Musa alikuja na nini? Uislamu, dini hiyo. Endelea.
na ya Nabii Isa
Na Isa ambaye ni Yesu alikuja na nini? Dini ya Uislamu ile aliyokuja nayo Nabii Muhammad, ambayo ni gani? Uislamu. Endelea.
ilikuwa vivi hivi.
Kumbe ilikuwa ni Uislamu huu huu tu. Hii yenu mlitoa wapi nyie? Yetu wote walikuja nayo. Wewe usingeleta hata aya moja, Yesu alikuja na Ukristo, hiyo hamna. Mbona yenu hailetwi? Au kwa Mungu haitambuliki? Yenu mbona hailetwi letwi na manabii? Nani kaleta nyie yenu? Huyu bwana kisha hajui tofauti ya pre-Islamic na Islamic era, hajui tofauti yake. Huyu bwana kaweka hoja, kasema ati dini hii ni ya Nabii Muhammad. Yaani dini maana yake njia, njia hii ya Uislamu ni ya nani? Ni ya Muhammad. Kwa kuwa Mtume amesema dini yangu, akasema basi ni ya Muhammad. Mimi nakufundisha Mtume aliposema hii njia yangu alimaanisha nini? Je, alimaanisha ni ya Mungu ama sio ya Mungu? 653 Qur'ani.
6.
Nakufundisha hiyo 653. Alimaanisha ni ya Mwenyezi Mungu au sio Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu. Akisema ameamrishwa na nani? Mwenyezi Mungu. Akiambiwa sema hivi anasema. Hizi spika zinazozungumza hizi box speaker. Nikisema dini yangu, speaker naye inasema dini yangu. Kwa hivyo speaker dini ni yake ama ni mimi ndo nimesema? Naulizeni, speaker dini ni yake? Kwa hivyo kwa kuwa speaker sauti imetoka kwa speaker ikasema dini yangu, wewe njoo sasa useme speaker imesema dini ya Uislamu yake, useme mimi nimesema. Wewe unaelewa kweli? Mtume alikuwa anaamrisha, alikuwa under program. Soma hiyo.
Nasemeni, nasema uambie,
Mtume anaambiwa uambie.
na kwa hakika.